Yo, what's up, man? Karibu tena katika channel yako pendwa ya Elly Media, ambako tunazo taarifa mbalimbali za kuletea kama mwanafamilia wetu wa Elly Media. Tutakujulisha mengi na tutapiga stori nyingi ambazo utakuwa nasi wanahabari wako kutoka channel yetu ya YouTube kwa jina ya Elly Media. Utakuwa nasi mpaka mwisho ambako tutamaliza kwa kupiga stori mbili hivi kuhusu mastaa ambao wapo wengi hapo. Unazidi kuwafuatilia, ila sana sana tutamuongelea mtu mzima Harmonize, na nitakujulisha akafanya nini na nitakujulisha nini kinaendelea juu yake bana, au nini kilitokea juu yake.
Yeah. Yes.
Nikwambie bana, kabla hatujaenda mbali, ni kwamba nizidi kuwashukuru sana ambao wanazidi kutufuatilia bana. Kuna pande kutoka 255 Bongo Tanzania kule tunawapata vizuri, mnatisha kinoma noma. Wadau wetu kutoka Kenya kule 01 Mombasa tunazidi kuwa check sana, mnazidi kutisha kinoma noma.
Yes.
Wadau wetu kutoka UG pamoja na sehemu nyingine nje na ndani ya Bongo Tanzania, wanaozidi kufuatilia tunasema bana, mnazidi kutisha kinoma noma bana.
Yeah. Yeah.
Naambia kwamba msisite kuendelea kutufuatilia katika channel yetu ya Elly Media bana. Taarifa tunazo hapa ni kwamba ni kuhusiana na mtu mzima Harmonize na pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Yes. Yes.
Suluhu Hassan. Mama wengine wanamuita Mama Suluhu Hassan, ambao wengi tunafahamu kwamba ni rais wa awamu ya sita kama tunavyofahamu bana. Tunajua kwamba next year bana ni kwamba kuna uchaguzi mkuu unavyofahamu
Yes. Yes. Yeah.
katika nini Tanzania yetu hii kuna uchaguzi mkuu mwaka kesho, lakini tayari tunaona Harmonize ameanza sasa kufanya vitu ambavyo vikizidi kushangaza mashabiki zake na mpaka kumfanya bana Samia azidi kumuappreciate bana, au kuzidi kumkubali maana kwa kazi ambayo anazidi kuifanya bana.
Yes. Yeah. Yeah.
Kabla ya kufikisha kwa taarifa yenyewe bana, Harmonize amefanya nini au kwa mtu mzima Samia, au tuseme Samia Dr.
Yes. Yes.
Samia Suluhu Hassan amemfanya nini au amempa nini mtu mzima Harmonize kutoka Mtwara kule? Nikwambie kwamba nikukumbushe kidogo historia ya mtu mzima Harmonize kwamba ni mtu ambaye amezaliwa tarehe 15 Machi kule 1990 au sio bana, kutoka Mtwara, the southern part of Tanzania, Bongo Tanzania kule.
Yeah. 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 Yes. Yeah. Yeah.
Amezaliwa akawa na haso, akapambana namna hiyo, akalianzisha kwenye muziki mnamo 2012 na sasa tunaona anaingia Wasafi WCB chini ya uongozi wa mtu mzima Diamond Platnumz 2019, anachomoka kule mpaka anaanzisha lebo yake ya Konde Music Worldwide.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Tunaona bana amechukua tuzo mbalimbali ambazo zilifanya afanye vizuri kupitia ngoma zake ambazo ni zilikuwa zikifanya vizuri. Tunaona bana kwamba amechukua tuzo kutoka Afrima kule, kuna tuzo ambazo anazidi kuchukua kutoka USA ambazo alikuwa anagawa kutoka jimboni California mwaka huu, tuzo za TMA anachukua tuzo ambazo zinazidi kumfanya ambazo zilitokana na kazi yake ambazo anazidi kuifanya bana.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Tumeona ni ngoma nyingi ambazo anazidi kufanya kama recent tracks ambazo tunaziona amefanya, useme ngoma ambazo ni za hivi karibuni ambazo zinazidi kutrend sana.
Yes. Yeah. Yeah.
Ukiangalia sana hata katika YouTube kule unaona kama ngoma gani ambayo unaifahamu ya ambayo ni ya hivi karibuni ya mtu mzima Harmonize.
Yeah.
Tunaiona ngoma ya The Away akiwa na mtu mzima Marioo ikikimbiza kama takribani kama so ni milioni 1.7 million viewers ambao tayari ameitazama, lakini ni ngoma ambayo ilikuwa imetoka mwaka huu.
Away. Yeah. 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 Yes.
Lakini tunaona ngoma gani nyingine ya Disconnect, piano ambayo ameitoa akiwa na mtu mzima Marioo inakimbiza tuseme 2 point kitu hivi million viewers kutoka kule YouTube.
Yeah. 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 Yeah.
Tunaona tena kutoka amefanya ngoma nyingi ambazo na akiwa mtu mzima Ibra kwa jina la Dharau, track ambayo imefanya vizuri sana na inazidi kumpaisha Harmonize azidi kwenda viral sana katika sehemu, yani nje ya Bongo Tanzania.
Yes. Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Bana, tunaona na kazi nyingi ambazo au collab nyingi ambazo anazidi kufanya zinazidi kutisha kinoma noma. Bana, kwa upande wako ni ngoma ambazo tuseme ni kwa upande gani ambao nimeona ni kiasi gani ambacho umeona Harmonize amefanikiwa kwa sasa tunavyofahamu?
Yes. Yeah. Yeah.
Kabla tujafikia taarifa yetu, tupige stori za kwamba ni kiasi gani alichofanikiwa kwa upande wako, nikuulize kwa mtu mzima Harmonize.
Yeah. Yeah. Yes, mi naona kwa Harmonize kwa sasa Ayana anaendelea kutamba, anaendelea kuwika hapa Tanzania, na kwa sasa ametoa ngoma yake kali na Rayvanny, ile inaitwaje ile Sensema.
Sensema hiyo.
Kwa kweli ametisha sana, Ayana ametisha kinoma noma. Yes. Yeah.
Tunaona amefanya track nyingi ambazo na pamoja na collab nyingi, show nyingi ambazo zinazidi kumpa hadhi, pamoja na challenge nyingi, pamoja na kazi ambazo anazidi kufanya, pamoja na kwamba anakuwa advertiser au kupiga madili ya ads au sema advertisement au kuwapiga promo makampuni mbalimbali ya kubeti ambayo tunaona tayari ameshaanza kupiga kazi hiyo kupitia ngoma ya Disconnect.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah. Yes.
Tayari ametengeneza tuseme clip fulani hivi kama remix ya Disconnect kupitia kwamba akiadvertise makampuni hayo.
Kabisa yani. Yeah. Yeah, yeah. Yes.
Ila ukiangalia vizuri katika ukurasa wake wa Instagram au page yake ya IG utaiona hiyo kitu tayari ambayo tunakuambia sisi bana kwamba tunafahamu kwamba tayari na Dr.
Yeah. Yes.
Samia Suluhu tunafahamu kwamba tayari kuna harakati za hapa na pale uchaguzi kama unavyofahamu bana, au sio?
Yeah. Yeah, yeah.
Lakini tunajua kwamba lazima tuseme viongozi wetu waanze kufanya hili na lile ili kuhakikisha
Yes.
kwamba
Wasanii wanasogea.
wanasogea au kukuza nini tasnia ya muziki wetu ambao tunaufahamu kwa sasa kwamba Bongo Flava tunajua kwamba kwa sasa inazidi kutisha kinoma noma kupitia ngoma hizi ambazo wasanii wenzao, wasanii hao wetu ama tuseme kama head leaders ambao wanazidi kupiga hizo kazi au kufanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii.
Yeah, yeah. Kazi zao. Yes. Yeah. Yeah, yeah. Yes.
Lakini nikwambie bana, sisi kabla hujaongelea taarifa yetu ya kwamba ni kujulisha ni nini Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan amemfanyia mtu mzima Harmonize au wengine wanapenda kumuita Konde Boy Mjeshi Tembo, nizidi kukumbusha bana kwamba usisahau kulike, kushare, comment pamoja na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Elly Media.
Yeah.
Ila tunasema shout out sana kwa wanaozidi kutufuatilia. Bana, uko na mwanahabari wako kutoka Elly Media. Sisi hatuna ziada, tunasema na sign out.